Ni kusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kusikiliza na kufuatilia kwenye madhabahu haya. Leo tuna ishara saba. Roho Mtakatifu mwenyewe amekuzingira pande zote, hutakiwi kuogopa linapokuja swala la imani yako, maisha yako, lakini pia na safari ya kumtumikia Mungu. Ukisoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume 1:8, maandiko yanasema itakujilia nguvu juu yako akisha kuja juu yako Roho Mtakatifu, na hapo ndipo utapata ujasiri wa kuhubiri injili yake, lakini pia na kumtangaza kati ya mataifa. Sasa hizi ishara saba ni ishara ambazo, ishara ya kwanza utakayoona ni ndoto na maono yanayotimia. Ndoto na maono yanayotimia. Ukiona unaota ndoto zinatimia, ukiona unaona maono yanatimia, hata kama ni ya mabaya, hata kama ni ya mazuri. Sasa kinachotakiwa ni kujua namna ya kudili na maono mabaya na kudili na maono mazuri, kudili na ndoto mbaya, kudili na ndoto nzuri katika maombi sahihi, lakini pia na kusimamia neno. Lakini cha pili ni uwepo wake mwilini mwako kwa namna tofauti tofauti. Kuna wakati unaweza kuwa unaomba, unasikia kama kuna mabadiliko ya kimwili, kuna hali za kimwili zinabadilika kwenye maisha yako. Wengine wanasikia kama moto, wengine kama ubaridi, wengine kama ganzi, wengine kama shoti za umeme. Kwa hiyo kwa namna tofauti tofauti na kwa kila mtu Mungu amekuwa akijifunua. Kuna wengine wanaona mianga tofauti tofauti. Lakini kitu cha tatu ni maongozi yake katika huduma, kazi au ajira au kusudi lako. Unakuta anakutia nguvu kupitia roho saba za Mungu. Ukisoma Isaya sura ile ya 11 mstari wa 2 na wa 3, tunaona Mungu anaweza kukupa roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya ufahamu. Lakini pia ukisoma Matendo 1:8 tunaona anaweza kukutia nguvu. Lakini pia ukisoma kitabu cha Yohana wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa 20 mpaka 27 tunaona mafuta anayokupaka ndani yako yanaweza kukuimarisha na kukusaidia. Lakini kitu cha nne, unaanza kujijua wewe ni nani. Unaanza kujijua wewe ni nani, kwamba unaanza kufuatilia, hivi mimi ni nani katika Kristo, au mimi ni nani hapa duniani, nimepewa kusudi gani, nimekuja hapa duniani kufanya nini? Haya ni maswali ambayo utakuwa unajiuliza na ni maswali ambayo unatakiwa uwe na majibu yake, na majibu yake yanapatikana kupitia kuomba, kusoma neno na kutembea na Roho Mtakatifu. Lakini tano ni ujasiri unaongezeka hata katikati ya vita, hata katikati ya majaribu, hata katikati ya changamoto. Unakuta unao ujasiri katika safari yako, unao ujasiri katika maamuzi na unao ujasiri katika njia zako. Ukisoma kile kitabu cha Yakobo, amini cha Joshua, ule sura ya kwanza mstari wa 8, anakuambia maneno haya yasiondoke kinywani mwako, yatafakari usiku na mchana, na ukitenda sawasawa na maneno haya ndipo utafanikiwa sana. Si mimi nimekwambia uwe jasiri na moyo wa ushujaa? Lakini pia Mungu hakutupa roho ya woga, alitupa roho ya kiasi, moyo wa kiasi, roho ya nguvu, lakini pia na roho ya upendo. Soma Timotheo wa pili 1:7. Lakini pia katika upendo kuna ujasiri, hakuna hofu. Yohana wa kwanza 4 mstari wa 18. Lakini sita ni vita ya rohoni na ya mwilini. Unashangaa inaongezeka, unaanza kufunuliwa maadui, unaanza kufunuliwa labda vita ya ukoo, vita ya familia. Basi jua Mungu ameingia kwenye maisha yako na Roho Mtakatifu anajifunua. Maana Roho Mtakatifu popote pale alipo hawezi akaruhusu giza kukaa. Kwa hiyo atafunua, atakutenga na baadhi ya roho chafu, na utaona vita inaendelea rohoni na mwilini. Lakini mwisho kabisa kuna watu watakukimbia. Yanawezekana awe ni mwenzi wako, yawezekana awe ni ndugu yako, yawezekana awe ni bosi wako. Kuna kazi unaweza kupoteza, kuna huduma inaanza kupata vita, Kuna vitu vitaletwa kwenye maisha yako. Na mwingine Mungu anaweza kukutenga na kanisa fulani au na mtumishi fulani au na bosi fulani au na kazi fulani au na huduma fulani au na kitu fulani au na watu fulani au na ndugu fulani au na mwenzi fulani au na mchumba fulani, kwa sababu Roho Mtakatifu atakuwa anafichua kila ajenda ya siri. Kumbuka Mungu anachunguza mioyo na kujaribu viuno, lakini pia kama Isaya 45 mstari wa 11 inasema tumuulize Mungu kwa habari ya maisha yetu yajayo, habari ya kazi, habari ya watoto. Kwa Mungu anaweza kukufunulia na kisha kufunulia. Kwa hiyo kinachofuata ni kukutenga na baadhi ya watu au baadhi ya vitu. Kwa hiyo haya ni mambo saba ambayo yataanza kutokea Roho Mtakatifu anapoweka makazi ndani yako, na ni ishara ya kuonekana anakuzingira. Kwa hiyo usiogope, zidi kumsihi, zidi kumsogelea, zidi kutembea katika njia ya utakatifu, zidi kutembea katika neno, zidi kutembea katika maombi, zidi kutembea katika kufunga na kumkaribia Mungu zaidi, na kumsihi Roho Mtakatifu na kuongea naye kama rafiki yako, ili azidi kukusaidia na kukuongoza na kukutangulia. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' name. Shalom.